Mwambao, mtazamaji, wa hifadhi ya majini ya Malindi wameongezeka katika miaka 5 iliyopita. Maafisa wa kulinda wanyamapori wameelezea ongezeko hilo kutokana na usafi na usalama wa pwani mara kwa mara kwenye eneo linalolindwa kwa uhifadhi baharini linalojulikana kama Malindi Marine Park. Wakati wa maadhimisho ya siku ya bahari duniani, maafisa pamoja na mashirika ya uhifadhi yamesema kulikuwa na mamia ya kasa katika eneo hilo lililohifadhiwa la baharini.
Gari ndio kazi ngumu sana.
We intend to do beach cleanup today. We intend to do underwater cleanup and to also just look at how our turtles are doing on this day.
We know that the plastic pollution threatens the marine life, like the sea turtles who are choked from some of these plastic wastes. And we also know that the fish also is affected by this plastic waste. And so it's important for us as communities and the world globally, because we share this one resource of the ocean, that it's important for us to ensure that we are all protecting these marine habitats for the sake of our livelihoods and for the sake of our marine wildlife.
Hapa kasa wako ndani ya usalama, hawavuliwi wala hasumbuliwi, na mazingira ya hapa ni mazuri sana. KWS kila mara huwa wanakuja hapa wanaangalia sana, kama kuna kusafisha pia wanasafisha, hata kama si siku za hii kusafisha ndani ya maji, lakini wao wanasafisha.
Through the cleanups, nature sasa imetushukuru. Imetushukuru sababu imetupatia more nests za turtles. Tulikuwa tuko na about 80 walianza kuhatch last Friday, na Malindi imekuwa ikilalamika tourism iko chini sababu product diversification, wanaona Watamu inachukua kila kitu, lakini inakuonyesha Watamu pia sababu wanabidi ile ya kuprotect environment, ndio pia nature ina awashukuru na kuwapatia more nini lives.
Na ziwa Turkana limetajwa kuzalisha samaki wengi zaidi nchini kwa tani 35,000. Hata hivyo, vifaa visivyofaa kwa uvuvi na ukosefu wa uungwaji mkono ni baadhi ya changamoto zinazokumba uvuvi ziwani humo. Mamlaka ya serikali kuu kwa ushirikiano na serikali za kaunti.